Yes.
Ndio kwa sababu. Bwana mdogo wangu, leo tuko mtaani hapa, tukiachana mambo ya muziki, mambo si ya kuigiza.
Naam. Ndio.
Kuna maisha baada ya kuigiza, kuna maisha baada ya muziki, kuna maisha baada ya kudanga, kuna maisha baada ya kuachana na ex wako.
Ndio, ni kweli. Ndio, ni kweli.
Usikia? Kwa mimi nimeona Jumapili ya leo nimtembelee mdogo wangu huyu kijiweni kwake hapa, anakufanyia kazi. Nimwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kufanya kazi eneo moja sio kwamba utoboi. Unaweza ukarukaruka sehemu ukaenda Mabibo, ukaenda Manzese na bado usitoboe. Ila mimi ushauri wangu ambao nao leo ni kwamba mdogo wangu hapa kijiweni ulipokaa hapa inabidi ukomae. Najua unapata hela sana lakini unaonga sana. Kweli uongo?
Ah, kweli unajua kwa sisi wanaume changamoto kubwa. Yaani kusema kweli hakuna mwanaume ambao haongi, na kama wapo ni wachache sana. Ukizingatia wanawake wa kipindi hichi wanapenda sana hela. Kwa hiyo hii nimekuwa ikitukosti sana si wanaume. Kwa hiyo inabidi tutoe, ukiwa mgumu yani pia hata kupata wanawake wazuri itakuwa shida.
Sasa hapo kwenye kusema kwamba wanawake wazuri lazima uwe na hela, naweza nikakataa pia. Kwa sababu mwanamke anapenda hela, ila kumbuka mwanamke hapendi hela. Unaelewa?
Ah, yani
Mwanamke utatukana bure. Utatukana bure, utatukana bure. Mwanamke ukinanilii vizuri, hela umpi nyingi sana, utampa tu hela ya kula.
sasa hapo unachokuja kusema ndio kile cha Nay wa Mitego na Diamond kwamba mapenzi sio pesa, ila kusema kweli mapenzi yanahitaji pesa ili penzi liweze kukolea.
Wanawake bwana, mimi nawajua sana na experience nao. Wanawake hawapendi pesa sana.
Ehe.
Yaani mwanamke kama kakupenda mwanamke hawezi kuomba hela.
Sasa bro,
Ukiona mwanamke anakuomba hela kila siku, huyo chukua panga, weka kwenye mlango pale. Umeelewa? Fukuza mtu aondoke nyumbani kwao, kwa sababu kama anataka hela, babake kama kamlea kwa hela, hana haja ya kuwa naye maskini. Umeelewa? Wewe si maskini. Kama demo anataka hela sana, achana naye. Kwa sababu ukiendekeza akuombe hela kila siku, ipo siku utakosa hela. Kwa sababu maisha yanapanda kushuka, sio? Mimi kama msanii ambaye najua kufanya kila kitu, najua kuandika, kufanyaje, naongea vitu ambavyo navipitia.
Haya, iko
Mwanamke bro, wewe shabiki yangu unaye kwenye akaunti hii, akikuomba hela sana, huna haja kumpiga chini.
ah,
Wewe cha kufanya zima data, mzimie data. Zima kai mdogo wangu. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo. Vijana sisi hatuna hela, tunategemea wazazi wetu, ndugu zetu, alafu sisi wengi tumetoka familia za kimaskini sana. Kwa hiyo huna haja ya kuendelea kumwendekeza mbwa akuombe hela akakuumize. Sio mbwa, ni wanawake. Naomba mnisamee, sio mbwa, ni wanawake. Ila mwisho wa siku mimi ni kioo cha jamii. Kutoka ngoma zinaangaliwa, umeelewa? Kesho kutwa nataka mama tutamwacha aende. Mwacha aende ni mwanamke ambaye nimemchana na ni ukweli. Na nyimba akiona atasema ni ukweli. Akibisha itabidi tembeza hata kama Mwamposa. Umeelewa? Hata kama Mwamposa yule sana maono yule.
ya.
Ana maono. Mfano TZ, kuka mdogo wangu anaitwa Prince ni IT moja hivi
Ya, naitwa Prince TZ. Wengi hupenda kuniita mwandishi wa habari wa mchongo.
tambulisho.
Ya,
Sio mchongo, unajua mwanangu, unajua sana sababu anaonyesha akaunti zangu mimi mwenyewe udogo, anajua sana. Kwa hiyo kama ukiwa na nyimbo yako au na cover, nicheki mimi au mcheki au ingia kwenye akaunti yake hapo YouTube, anatumia jina la Prince TZ. Wako wengi, ila utaona kuna cover haina picha, ina logo.
ya, ina logo ya Crown.
Ina kama ina rangi gani hivi?
Ah, ni rangi ya crown, ni rangi ya crown.
Kama kijivu. Crown. Kwa sisi ambao tuna magari, kwa sababu tunamiliki magari, tunajua maana crown, sio?
Of course pia kwenye ya pia kwenye upande wa Instagram yangu kule natumia I am Crown Prince.
Crown. Mimi sina haja yuko vizuri, ana followers zaidi ya 12,000, K12 ni watu wengi sana.
Iko vizuri kule sana.
Umeelewa? Kwa hiyo kama matangazo yako unataka umsupport pia ni simple sana, unamcheki DM pale Instagram yake, unamcheki pia Facebook huko.
Ya, Facebook kule natumia Prince.
Check Facebook. Check Prince. Kwa hiyo msupport sana. Mimi sina kutambulisha kwa sababu mimi ni star, mnajua account yangu, mnajua hii hapo. Subscribers K12. It's not easy for any artist in Tanzania. Uta Diamond mpata watakwambia ukweli. Support me.
Bye bye next time.
Alafu sikia hii saa yangu dola 30, hii saa dola 30.
Wow.
Kwa hiyo ukitaka nikuuzie dola 90,000 nakuuzia.
Nakubali, nakuja soon.